Wakati sakata la kiungo wa Yanga Feisal Salum Fei Toto likizidi kuteka hisia za wengi, mapya yamezidi kujitokeza, jambo ambalo limemfanya mchezaji huyo kusimamia msimamo wake wa kutaka kuondoka kikosini hapo, huku timu vigogo za Afrika zikitajwa kuwa chanzo. Fei Toto kwa sasa anafanya mazoezi binafsi tangu aondoke ndani ya Yanga kwa kuvunja mkataba ambao ulisalia mwaka mmoja na nusu kabla ya kumalizika. Habari zimeeleza kuwa sababu ya mchezaji huyo kutotaka kurejea Yanga ni kutokana na kuchukizwa na uongozi wa klabu hiyo ambao mara kadhaa umembania kuuzwa nje ya nchi. Mtoa taarifa huyo alibainisha kwamba kuna ofa kibao ziliwasilishwa Yanga kutoka klabu vigogo vya soka Afrika kama TP Mazembe, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns na zingine za Uturuki zikihitaji huduma ya Fei Toto, lakini ikashindikana. Habari imeeleza ni ngumu sana kwa Feisal Salum kurejea kucheza tena ndani ya Yanga kulingana na kile ambacho kimemtoa kipindi akiwa Yanga. Unajua kuna timu nyingi sana zilileta ofa kwa ajili ya kutaka kumsajili Feisal, lakini mara zote uongozi walimkatalia kumuuza bila sababu za msingi. Kuna ofa zilikuja kutoka TP Mazembe, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns ambapo wote walimtaka tena kwa ofa kubwa sana, lakini uongozi wa Yanga uligoma kumuuza. Wakati huo huo pia Yanga walikataa ofa nyingine kwa Feisal kutoka Uturuki ambapo kulikuwa na ofa kubwa sana kwa timu ambayo inashiriki ligi kuu nchini humo. Mchezaji wakati anakataliwa hayo yote, bado tena wakasajiliwa wachezaji ambao wanacheza katika nafasi yake, huku akitakiwa agombee nao namba, jambo ambalo kwake aliona kuwa sio sababu sahihi kwa kuwa alikuwa na malengo ya kufika mbali zaidi ya hapo, ilisema chanzo hicho. Fei Toto alijiunga na Yanga Agosti 2018 akitokea JKU ya Zanzibar. Mkataba wake klabuni hapo unatarajiwa kumalizika Mei 30, 2024.